Hivi Mjukuu na Mkamba, hivi mnamuonaje huyu Chaula huyu kwa kujifanya yeye ndo bouncer wa mutaha, kujifanya anatisha watu kwamba yeye ndo anatumia masiraha, eh? Hivi mnalionaje hili swala?
Unajua nikwambie kitu EBITOKE?
Eh.
Mkamba. Yule anawanyang'anya watoto wadogo huko. Na mimi siku akiingia kwenye anga zangu.
Baba wewe unamwezea wapi? Mwenzako anatumia silaha yule. Anatumia mapanga, visu. Muda mwingine hata chochote kinachokuwa mbele yake yeye tu inayo silaha.
Silaha. Mimi nilishapigwa bomu, nikachukua ile bomu. Nikalitazama, nikalishikashika, nikafanya
Ha, kama Wahindi.
Eh, sasa mimi sasa ndo director wao sasa.
We.
Kuna kitu nyinyi hamjakijua. Mimi kijijini kwetu nishapigana na kijiji kizima.
We. Sasa nyie sikilizeni. Unasikia? Na mimi huyo Chaula siku akiingia anga zangu huyo ndo atanijua kama mimi na jinsia hizo mbili, ya kike na ya kiume. Yaani nitamuonyesha kwamba mimi vitu vizito naviweza kuvibeba. Huyo Chaula ni kasisimizi tu namfanya hivi.
Sasa hivi wewe unamfanya nini Chaula wewe? Huo mwili kama wa kwangu mimi kimbaumbau kama njelewa, utamfanya nini Chaula wewe?
Mimi nanyanyua vitu vizito isipokuwa huyo Chaula. Yaani atanijua kama mimi siku hizi wananiita Ebitoketesha.
Alafu mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Yule kwetu, yani kwangu mimi yani. Yule sawa sawa tuna Fatuma tu au Zuhura huko.
Yule Chaula mchumba tu yule.
Khadija Kopa kabisa yule. Oh, usiniumize bwana.
Yaani mimi yule Chaula namkamata hivi. Ninamviringisha hivi afu namtupa huko.
Iko. Oh, Chaula acha Chaula. Unaniumiza. Hello. Kwa hiyo mashoga zangu leo tunaenda kujiuza wapi?
Basi ulisema unakula bomu wewe.
Haku eti Shosti Mkamba. Mimi nimeongea haya jamani.
Hehe. Halo. Wenyewe hao.